Karibu sana katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa namba ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix. Na hii ni sehemu ya 10. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu ya 10, tujikumbushie na sehemu ya 11 tulipoishia. Sehemu ya 11 tuliishia Sudi na mshenga mwenzake Mzee Majaliwa wakiwa wamefika nyumbani kwa wazazi wake Subira. Na walipofika huko, Sudi alikuta kaachiwa barua na mkewe ya kwamba kaondoka na asihangaike kumtafuta, bali Subira atamtafuta kwa muda wake pale mambo yake yatakapokaa sawa. Je, Sudi kama mwanaume ataweza kuvumilia hali hii ya mkewe kuwa mbali naye au atatafuta mke mwingine? Na pia nini kitaendelea kwa Minza na Chuki? Kujua yote haya, endelea kuwa na mimi Model T katika sehemu hii ya 10. Subira ameshakula ugali wa mhogo na minofu ya kuku. Ninafurahije? Sasa hapa kazi moja tu ni kukikarabati hiki kibanda nilichoachiwa na marehemu bibi yangu na kuubwaga moyo wangu hapa hapa, huku nikijishughulisha na miradi tofauti tofauti kama kilimo, ufugaji na biashara nyingine. Sihitaji kunyanyasika tena. Hapa kazi tu. Kama mapenzi bado yapo, anayenipenda ataungana na mimi hapa, yeye peke yake, bila hasidi yoyote mwenye nia mbaya na penzi letu. Pilipili ipo shamba, sasa hawashwi mtu. Subira. Bibi, upo wapi? Nipo huku bibi, nakuja. Abe bibi, hebu keti hapo kidogo tuongee. Sawa bibi. Na kuona una furaha, nini siri ya furaha yako? Ni hadithi ndefu bibi. Unavyoniona mimi hapa ni sawa na mfungwa niliyekuwa nikitumikia kifungo na adhabu kali bila kosa lolote. Kivipi mjukuu wangu? Halafu si una mume wewe? Si uliolewa? Umemwacha wapi mumeo? Mume mwenye dadae bibi, huna mamlaka naye. Kabali la wifi yangu ndilo lililonitoa kwa mume wangu niliyempenda kwa dhati ya moyo wangu. Tatizo hasa ni nini? Bibi, dai la wifi yangu, mimi ni mgumba na mfilisi tu kaka yake. Anadai mimi nilishatoa mimba nyingi hadi kizazi changu kimeoza. Hayo yote aliyatoa wapi? Anayajua yeye. Si unajua bibi hasidi hakosi sababu. Anamwambia hadi kaka yake kuwa unamwendekeza tu huyo malaya, tena mchawi aliyekugeuza ndondocha. Bibi, hayo na mengine mengi ambayo kuyatamka siwezi, ndio aliyosababisha mimi nifikirie kuja huku ili nisigombanishe ndugu. Mume wangu anapigana na dada yake hadi kufikia kutukanana. Hivi ni sawa hivyo bibi? Pole sana. Sasa mumeo anajua upo huku? Hajui, ila nitamjulisha baadaye. Haya, na vipi kuhusu mimi? Maana mwenyewe usharudi kwenye mji wako. Bibi nawe, unataka uende wapi sasa? Bibi wewe hapa hapa, nife mimi unizike au ufe wewe nikuzike. Wewe tulia tu hapo kibandani kwako. Na mimi nakarabati hiki kibanda changu, nikimaliza na kukarabatia na cha kwako. Sawa, lakini mjukuu wangu, usikubali kuachana na mumeo kwa fitna za mtu asiyejua uzito na thamani ya pendo lenu. Nampenda mume wangu bibi, ila itategemea na uamuzi wake. Mi sina neno na yeye. Nahisi huyo kakako kama mji, anasema Minza. Hawezi bana, hapa kapanga, yani kapalipia. Isitoshe kuna vitu vyake vingi vya thamani, bila kusahau mimi dada yake tulizaliwa wawili tu na wazazi wetu wote wamefariki.
Anamwangalia. Hawezi kuniacha, atarudi tu. Cha kufanya sisi ni kuendelea tu kulala huku chumbani kwake, na siku akija kama tulivyoongea, wewe ni kujifanya umelala usingizi wa pono. Yaani siku hiyo shoga nitakuwa kama teja, yaani ndembe ndembe, akinishika na mwangukia mzima mzima. Wacha we, nakuaminia shoga yangu. Majaliwa, Salama na mgeni wao Sudi wanamaliza kunywa chai, kisha Sudi anasema, nashukuru sana ndugu zangu, na leo nawaaga. Nikitoka kibaruani itabidi nirudi kwangu kuona mambo yanavyoenda, maana akili za yule dada yangu nazijua mimi. Sawa kaka, ila kama tulivyoongea, busara mbele, hasira ipotezee. Sawa kaka, nitazingatia. Wanapeana mikono ya kwaheri huku Salama akisema, karibu tena shemeji hapa kwangu, panapo majaliwa nitakuja tu. Sudi anafika ofisini kwake, anasalimiana na wafanyakazi wenzie na kuanza kazi mara moja. Anajitahidi hivyo hivyo kudhibiti mawazo aliyonayo juu ya mke wake. Nyumba yake anaiona chungu, yaani haina raha bila mkewe. Anawaza akitoka ofisini, heri akalale hoteli, kisha aende sehemu yoyote inayoonyesha mpira akaangalie hadi saa 5 au saa 6 ndipo arudi nyumbani. Uzuri ni kwamba ana ufunguo ya kuingilia sebleni na chumbani kwake pia. Atafungua kimya kimya kisha atalala hadi asubuhi, mapema ataoga na kuondoka zake. Saa 6 usiku na dakika kadhaa, Sudi anapanda mwendokasi na kushuka mkwajuni. Anatembea mdogo mdogo hadi nyumbani kwake. Anaingiza funguo kwenye kitasa, anafungua, kisha anaingia hadi sebleni na kufunga mlango. Sasa anaelekea chumbani kwake. Anashika kitasa ili afungue mlango. Mlango unamfuata, yani unafunguka. Anawasha taa na kuona watu wamelala kitandani kwake. Anaita, Chuki, Chuki, Chuki. Chuki anajifanya kushtuka. Hey kaka, wao. Nilijua huwezi kuniacha kakaangu. Kwa nini umelala chumbani kwangu? Wewe hauna chumba? Anakaa. Nilihofia wezi kaka, usiingie huku. Haya, toka nje haraka. Itaendelea. Je, nini kitatokea? Kujua yote haya, usiache kuwa karibu na mimi Modo T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata, sehemu ya 11.